Wana Paluhengo kutokea Iringa na wazungumzia Lipuli FC ambapo dimba lao linafahamika kama Samora Stadium. Bwana, siku ya jana waliweza kufikia makubaliano na kampuni ya VunjaBei Group Limited, moja kati ya kampuni ambayo inashughulika na masuala ya kuuza mavazi pamoja na vitu tofauti tofauti. Lakini pia jana ndio waliweza kukamilisha dili la udhamini wao bwana, pamoja na Vunja Bei na klabu hiyo ya Wanapaluhengo Lipuli FC. Kupitia ukurasa wa Instagram wa CEO wa Vunja Bei Stores Fred Vunjabei, naye pia aliweza kuthibitisha taarifa hiyo, na baada ya kuposti picha ikionyesha wakiwa na saini saini bwana, kandarasi tofauti tofauti za udhamini huo wa kampuni ya Vunja Bei na Wanapaluhengo Lipuli FC. Na kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, tumeamua kuidhamini timu ya Lipuli FC, Wanairinga mmeipokea vizuri sana, Vunja Bei tunawashukuru bwana. Hiyo ndo ilikuwa kauli ya CEO wa Vunja Bei Stores Fred Vunjabei akiwa anathibitisha taarifa hiyo kuhusiana na udhamini wa Lipuli FC pamoja na kampuni ya Vunja Bei Group Limited. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mwanamichezo, jezi ya Wanapaluhengo itakuwa inapatikana katika maduka yote ya Vunja Bei Stores popote pale yalipo, unaweza ukapata uzi mpya wenye logo ya Vunja Bei wa Lipuli FC. Lakini cha kusikitisha kidogo ni kwamba Lipuli FC kwa sasa hapo ligi kuu soka Tanzania bara Vodacom Premier League kwa msimu huu baada ya msimu uliopita kushuka daraja, lakini wataendelea kujitutumua, tuone msimu unaofuata kama wataweza kufikia level zile za VPL. Mimi naitwa Eid Mula, hii ni SamMisago Sports, we out here.